Tunashukuru Mungu mpira umekwisha. Kikubwa tunashukuru kwa sababu mpira umeisha bila majeraha kwa wachezaji. Ni masikitiko yetu sisi tumekuwa nataka kupata pointi 3 na tumeondoka na pointi 1. Hilo ni masikitiko kwa sababu hatukutaraji. Nasema Mwenyezi Mungu kama alipanga hivi basi tunakubali. Lakini vile vile binadamu wanatakiwa wawe katika haki ya kutenda haki, kwa especially waamuzi katika mchezo. Unajua hata penalty ukishinda ukipata goli una maana pointi 3 unapata. Kwa hiyo tumepata penalty, referee hakuweza kutupa. Kwa hiyo tumesumbuka na ligi tukitenda marefari bado hawajakuwa makini sana katika kuhakikisha wanatenda haki katika mchezo. Kila mtu anayefanya vizuri basi apate haki yake. Mimi ninachosema ni kwamba tunajipanga katika mchezo unaokuja na Tanzania Prison, tuhakikishe tunafanya vizuri na wachezaji wanalijua hilo. Tuna jukumu letu kushinda. Hatuwezi kusogea kwenye msimamo wa ligi bila kupata pointi 3. Kwa hiyo nadhani hii imeisha, tunaisahau, tunangoja inayokuja.
Mchezaji Donald Ngoma amerejea kwa mara ya kwanza leo, labda umemwonaje kiufundi?
Ngoma amekuja, tunashukuru Mungu katoka kwenye majeraha na akacheza mpaka amemaliza. Tumemuuliza unajisikiaje, angalau bado wa maumivu hayasikii tena makubwa, anasikia kwa mbali. Kwa hiyo tunasema hatuwezi kumjaji sasa hivi, ni mapema mno. Bado hajapata game fitness, ingawa ameweza kujituma na akacheza vizuri katika dakika chache ambazo amepata. Tunategemea makubwa baadaye akishakaa sawa sawa.